Pia meneja wa taasisi yetu ya shirika la nyumba ambao wanasimamia eneo hili. Kwa dhati niwashukuru sana PSSSF kupitia kwako kunikaribisha. Ni jambo kubwa sana. Mngeweza kuendelea tu ninyi wenyewe, lakini kuona kwamba serikali yetu ya wilaya iweze kushirikiana na wewe meneja wa PSSSF mkoa huu wa Singida tuweze kusherehekea wiki hii ya huduma kwa mteja sisi katika wilaya yetu ya Singida katika ofisi hii. Hili ni jambo kubwa sana, kwa hiyo tunakushukuru kwa kuandaa. Ungeweza kuacha tu ipite tu, lakini unaona kwamba hapana, lazima kutane na watumishi na wadau mbalimbali, wastaafu, wafanyakazi wenzetu, majirani ambao wako hapa, ili tuweze kuwaeleza wateja wetu kwamba tuko tayari kuweza kuwahudumia na kueleza wateja kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo inawajali wananchi na inawajali wateja katika mashirika haya ambayo yanahudumia Watanzania wana Singida. Hili ni jambo kubwa sana, kwa dhati na kupongeza sana. Tumpigie makofi tafadhali. Toka wiki iliyopita ulikuja ofisini ukaniambia kuhusiana na shughuli hii, na mimi nikasema leo kwamba ni muhimu niweze kufika. Na kwa kweli mmejipanga vizuri. Nimeingia tu watu wanafurahi, wanatabasamu. Inaonyesha kwamba namna bora ambayo mnahudumia Watanzania. Lakini zaidi ya yote kuwaona wastaafu wako hapa. Maana kama wastaafu wangekuwa wapati pension zao hapa, hata kuwakaribisha hapa wasingekuja. Wastaafu oye! Wastaafu oye! Maana hii inaonyesha kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali wafanyakazi, na ndio maana shirika hili lipo kwa ajili ya kuhudumia wafanyakazi. Inawajali Watanzania, ndio maana shirika hili lipo kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Lakini lenyewe kwenye wiki hii ya huduma kwa mteja haijakaa kimya, inaelezea mambo inayoyafanya na kuwakaribisha kuweza kuwahudumia. Na mimi leo nimekuwa shuhuda kwa kukuta wastaafu. Kama kweli kabisa mngekuwa mpate mafao yenu leo, angekuja meneja kuwaita nyumbani, msingekuja. Msingekuja. Kweli ndugu zangu, sio? Makofi kwa wastaafu. Na wale wote mnaopiga makofi mjue na nyinyi wastaafu watarajiwa. Makofi kwa wastaafu watarajiwa. Na sehemu bora ukisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ndio hapa ofisi hii, ili tuweze kufanikiwa. Kwa sababu wastaafu hawa wanaonyesha wazi kwamba makato yakikaa vizuri, ukafuatia mendaje kwa mwajiri wako ambao ni serikali, lazima utafikia malengo kwa wastaafu kama hapo. Wanang'aa kabisa, huwezi kujua kama wamestaafu. Mimi nikashangaa vijana wanatoka wapi hao? Wastaafu oye! Kwa hiyo meneja tu sisi kama serikali ya wilaya tunakupongeza. Hii ni ishara kwamba unatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametuambia tuhudumie wananchi. Na hawa ndio wananchi wenyewe, kuanzia wafanyakazi mpaka wastaafu. Hili ni jambo kubwa la kipekee sana. Lakini lingine kubwa ni kwamba umealika majirani. Inaonyesha kwamba hata majirani ambao kwa maeneo haya mnakaa vizuri. Hii ina maana kwamba zile CSR kurejesha kwa wananchi inafanyika. Ungekuwa ufanye jambo hilo hata wao ungewalika wasingekuja hapa katika eneo hili. Kwa sababu hata mimi pia kama mkuu wa wilaya sijapata malalamiko yote majirani kwamba jengo lile kubwa lile la National Housing kuna changamoto, sijasikia hiyo. Na wewe unakaa vizuri pia na kiongozi hapa ambaye ndio anamiliki jengo hili. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Niwapongeze sana, hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, hongereni sana. Hongereni sana. Ndugu zangu, mimi niseme tu kwamba tuendelee kuwatumikia wananchi. Wiki hii ni wiki ya huduma kwa mteja, na hii sio kwa PSSSF peke yake, hii ni kwa taasisi zote za serikali. Tuhakikishe kwamba wiki hii tunaitumia vizuri kuweza kutoa elimu kwa Watanzania, elimu kwa Wanasingida, waweze kufahamu haki zao za msingi ambazo serikali inatoa kwao, ikiwemo mambo haya ya pension. Na kwenye pension hizi pia taasisi zetu hizi zina mambo mbalimbali ndani yake. Kuna huduma mbalimbali wanatoa, zote wataweza kuwaeleza ili tuweze kufanikiwa vizuri zaidi katika huduma zetu kutoka kwa serikali kwenda kwa wananchi. Lakini tukumbuke kwamba tunapotoa huduma hii ya wiki ya huduma kwa mteja, imekuja wakati mzuri, ni wakati wa uchaguzi. Yaani ni msimu wa kwenda kwenye uchaguzi, wa kuchagua viongozi wetu ambao pia wako kule mtaani. Tutakwenda kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini tukumbuke kuna namna bora pia kushiriki, kwamba lazima ukaende kujiandikisha kwenye daftari la orodha ya mpiga kura. Ile ni jambo kubwa na jambo jema sana. Kama utajiandikisha kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20, maana kwamba tarehe 27 utaweza kupiga kura. Sasa leo tuko hapa PSSSF. Lakini waambie mara zote kuna huduma ukitaka lazima kupate barua kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa oye! Au mwenyekiti wa kijiji oye! Barua zao zile ni za muhimu sana zile. Hata nadhani nyinyi mnaziomba, si ndio?
Ndio.
Wanaziomba ili ujue unatokea wapi? Unaishi wapi?
Sasa hao ndio wanakwenda kufanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo tukachagua viongozi bora, tushiriki kwenye uchaguzi, tukajiandikisha kwenye daftari la orodha ya mpiga kura ambayo tarehe 11 mpaka tarehe 20. Nilikuwa naambia wenzangu jana, hata kwenye mahakama kwa wanaangalia barua ya mwenyekiti. Mambo ya ardhi wanaangalia barua kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa wa kijiji. Na wao wana mambo yao wale. Ataandika barua, atapiga na muhuri. Muhuri wa mwenyekiti oye. Mnaelewa mambo hayo? Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza ya serikali ambayo inaiunda serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania kwa maeneo ya mtaa na kwenye vijiji. Kwa ndugu zangu, nahimiza wito wetu kwamba tunaposherehekea huduma kwa mteja, basi kwenye huduma kwa mteja wakati mwingine tunahitaji huduma kutoka kwa upande wa pia serikali ambao uchaguzi huo tunakwenda nao. Lakini nafahamu kabisa, niwapongeze wana Singida, mmefanya kazi nzuri pia kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ambayo kwa tarehe 25 mwezi uliopita mpaka tarehe 1 mwezi huu wa 10. Hilo pia kwa jambo kubwa, jipigeni makofi tafadhali. Mmefanya kazi kubwa sana. Naomba nyinyi mwendelee kuwa mabalozi katika maeneo yote haya katika msimu huu wa uchaguzi na msimu wa huduma kwa mteja. Kwa kumalizia katika jambo hili, nawapongeza tena ndugu zangu PSSSF kwa kuweza kuandaa na kualika wenzetu hawa na kutoa maelezo na huduma kwa wateja na kuambia kwamba wiki hii nzima ni muda wa kuweza kupata huduma hizo. Na nimefurahishwa sana kuwahudumia wastaafu na wafanyakazi wote ambao mnahudumia. Nawapongeza, naomba wana Singida tutumie wiki hii vizuri, tuje tupate huduma na kuelewa huduma mbalimbali zinazotolewa katika taasisi yetu hii ya PSSSF. Baada ya kusema hayo, mimi nawatakia wiki njema ya huduma kwa wateja na wapongeza taasisi zote za serikali tukiwa na wenzetu hapa ambao wametualika, na tuendelee kuhudumia Watanzania kwa ajili ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! PSSSF oye! Na sisi wote oye! Wafanyakazi oye! Zaidi ya wote wastaafu oye!